Taarifa ya Jeshi la Polisi Mkoa wa Arusha kwa waandishi wa habari leo tarehe 24 Disemba mwaka 2020. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Arusha linawashikilia askari polisi watatu pamoja na raia wengine watatu, jumla watuhumiwa sita, ambapo wanatuhumiwa kwa kosa la kushawishi kuomba rushwa kutoka kwa mfanyabiashara wa kampuni ya Games and Rock Venture iliyopo mtaa wa Pangani, kata ya Mjini Kati, jijini hapa Arusha. Watuhumiwa hao au askari polisi ambao tunawashikilia ni pamoja na askari namba G 3134 Detective Constable Heavenlight Mushi. Huyu ni askari wa Jeshi la Polisi makao makuu Kamisheni ya Intelijensia ya Jinai. Askari namba H 1021 PC Brighton Mrumbe. Huyu ni askari wa Jeshi la Polisi kazi za kawaida mkoani Dodoma. Na Shabani Benson, huyu ni raia, umri wake ni miaka 40, mfanyabiashara na mkazi wa Makole, Dodoma. Katika uchunguzi ulioendelea tuliweza pia kumkamata askari namba H 125 DC Gaspar Paulo. Huyu naye ni askari wa makao makuu ya Jeshi la Polisi Kamisheni ya Intelijensia ya Jinai Dodoma. Na raia wengine, Leon Joseph miaka 40, huyu ni secretary wa kampuni ya Games and Rock Venture na mkazi wa Ilboru. Joseph Damian Chacha umri miaka 43, mfanyabiashara na mkazi wa Ilboru. Omari Alphonse Mario miaka 43, mfanyabiashara na mkazi wa Ororien jijini Arusha. Nelson Limo miaka 58, mfanyabiashara na mkazi wa Kimandolo jijini Arusha. Lucas Michael Mdeme, mfanyabiashara na mkazi wa Engutoto Njiro. Uchunguzi wa tuhuma hizo bado unaendelea na mara baada ya kukamilika jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya kulitolea maamuzi ya kisheria. Kwa upande wa askari polisi ambao wanatuhumiwa kuhusika na kutenda jinai hiyo, taratibu za kijeshi zinaendelea na watachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni zilizopo. Aidha, baadhi ya watuhumiwa kati ya hawa niliowataja wamepewa dhamana na wengine bado tunawashikilia, wakiwemo hao askari polisi watatu. Kama ilivyo kawaida, Jeshi la Polisi tunafanya kazi na raia. Inaonekana raia wale walikuwa na information juu ya uwepo wa huyo mfanyabiashara, wakimtuhumu kwamba anafanya biashara ya madini isivyo halali, kukwepa kodi ya serikali. Kwa hiyo walikwenda kumsomesha, wakimsomea tuhuma hizo ambazo nazisema.
Labda kamanda, umesema kuna watuhumiwa ambao wamepewa dhamana, labda mdhani wanaweza wakapoteza ushahidi kwa sababu rekodi inaonyesha mmoja wa watuhumiwa hao alishawahi kukamatwa huko nyuma na kwa utoroshaji wa madini, na tena leo yuko na askari naye ndio kapewa dhamana.
Dhamana ni haki ya mtu yoyote ambaye anatuhumiwa kwa kosa la jinai. Inategemea kosa hilo linaangukia katika kategori ya makosa gani. Yako makosa ambayo kimsingi kwa mujibu wa sheria ukituhumiwa unaweza ukapata dhamana, na yako makosa ambayo huwezi kupata dhamana. Kwa hiyo sisi Jeshi la Polisi tulichokifanya ni ku-exercise haki ya dhamana ya huyo mtu anayetuhumiwa, na tunaamini tumejiridhisha vya kutosha, hawezi kuinterfere investigation ambayo sisi tunaendelea naye.
Kuna taarifa kamanda kwamba wahalifu wamekuwa pia wakihusika na matukio mengine ya nyuma mbalimbali kama haya, hawa polisi ambao wanajifanya anatoka makao makuu na nini.
Wahalifu wepi sasa?
Sasa labda kama kuna kumbukumbu hizo pia sio mbaya ukatufafanulia.
Ya, mimi sina kumbukumbu hizo. Tuhuma iliyoko mezani ni hiyo. Sasa kama kuna mtu mwingine yoyote ana taarifa zozote juu ya askari hawa kuhusika katika matukio ya ubabaishaji, then atuletee, sisi tuko tayari kuzifanyia kazi. Lakini kwa sasa tuhuma iliyopo ni hii ambayo nimeisema.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.